Kufuata maagizo ni muhimu sana. Ukiambiwa fanya hivi, fanya hivi. Ndiposa katika ibada zetu huwa naambiwa kwamba ukiingia kanisani zima simu yako, fanya hivi. Haya ni mambo ambayo si mageni kwetu, katika Biblia yamejaa. Kwa hivyo chukua barakoa yako, vaa vizuri wakati wowote. Pengine huwezi kutumia maji kwa sababu utakuwa uko mbali na maji, tunatumia kitakasa. Unatakasa mikono yako. Nafikiri hilo neno lina uzito kidogo kwa sisi katika masuala ya kidini inakuwa na nguvu sana. Unatakasa mikono yako, kitakasa. Unajua unatakasa mikono yako. Haya ni mambo yalikuwa yanafanyika sana katika hekalu wakati wa Musa, kwamba huwezi ingia tu hivyo hivyo. Hata katika Biblia wanafunzi, sio samahani, sio wanafunzi, ndio wanafunzi sana. Mtaniwia radhi, walimu sisi. Walimu na wanafunzi kila wakati, wanafunzi. Wana Israeli, kunradhi. Wana Israeli waliambiwa, ambao ni wanajeshi, waliambiwa kwamba wakienda vitani wasikose kuwa na kijembe katika silaha. Hichi kijembe ni cha nini? Hichi kijembe kilikuwa ni cha ukisikia kwenda haja unachimba unaingia hapo. Kwa hivyo usiende tu ukimwaga mwaga, ukiweka vinyesi ovyo ovyo. Sababu Mungu alikuwa amesema kwamba nisije nikaona nikaja kukuokoa, na nikaona kitu kichafu nikatoka nikaenda. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni muhimu. Na leo nataka tufanye wimbo mmoja ambao uko katika album ya Rumba. Unaweza kutufuatilia katika JCB Music International. Hapo utakuta kwamba kuna vitu vingi sana tumeviweka hapo, unaweza kutufuatilia. JCB Music International, una like, subscribe na una share, na mambo yanakuwa vizuri. Tufanye rumba kidogo. Ni kupasha pasha mikono, unapasha mikono moto kidogo. Ondoa wasiwasi na mashaka, ukiamini Mungu utapata vyote, yote yawezekana kwa imani, yawezekana. Ondoa wasiwasi na mashaka, ukiamini Mungu utapata vyote, yote yawezekana kwa imani, yawezekana. Safi. Ondoa wasiwasi na mashaka, ukiamini Mungu inawezekana. Kesho niko studio. Hiyo nyimbo itakuwa inaingia na mambo yanakuwa sawa. Niangalie tu chord zake tu rumba. Kuna vitu vingine nitakupigia baadaye baadaye, hivyo tu ni kidogo tu, kwa kidogo tu kukuonjesha tu. Nafanya namna hii. Ukitaka kuongeza utamu zaidi unafanya kila wakati ukitaka kufanya gitaa, jua solfa zake.
Ukishaelewa solfa za gitaa, chords zako unacheza nini, utakuwa huna wasiwasi. Gitaa yote pengine ikiwa kama hii gitaa unakuta kwamba nimeteremsha kidogo, haijaingia kabisa kuchuna na piano itakuwa chini sana sababu ya material ya hii gitaa yenyewe. Lakini mara nyingi napenda gitaa iweze kutokea na mlio huo. Kwa hivyo ukitafuta kwa keyboard utaipata, lakini keys zitakuwa different kidogo. Huwa sipendi sana kutumia gitaa kapo kwa maana inakufanya unakuwa mvivu wa kuweza kujua chords na kuweza kufanya kazi mikono yako iweze ku Okay, kuna kitu kingine unaweza kufanya pia. Kuna wanafunzi kadhaa walikuwa wameniuliza kwamba niweze kuonyesha hii, wanasikia sana nikiicheza. Kwa hivyo hii G D C. Kwa hivyo nifuatilie katika JCB Musica International kwa YouTube na utakuta vitu, utakuta uhondo na bwaga bwaga vitu usicheze mbali. Barikiwe mpaka ushangae.